Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii na Open Mic. Yes, leo nipo na Gloire Sadiki ambaye ni founder pia wa Delivery. Kifupi chake ni nini, bro?
GS Delivery.
Okay. Yes, nimekukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii. Last kama wiki 3 hapa zimepita, tulizungumza na ukaja ukawaletea jamii ujumbe ambao unahusiana na kampuni yako ambayo umeifungua ya delivery kama Gloire Sadiki. Kuna kitu ambacho nimeona umeposti kwenye mitandao yako, nikahitaji uje ukifafanue hapa kwenye Didas TV. Kama kuna polisi walikuja nyumbani kuja kuku, sasa ilikuwaje? Sasa nahitaji kufahamu, nipe story kwa ufupi. Ilikuwaje polisi wakaja nyumbani? Nini tatizo?
Taarifa ni kwamba unajua mimi sasa hivi nimeunga watu wengi kwenye hii kampuni, lakini kuna mtu alijiunga pia, lakini kuna oda alipewa.
Okay. Okay.
Yaani kiufupi alikuwa akipewa oda, lakini hizo oda alikuwa akiziweka nyumbani kwao, hakuwa anazifikisha. Kwao alikuwa akiuliziwa, lakini anasema kwamba yeah,
Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali, alikuwa akipewa oda anaenda chukua mzigo anaupeleka nyumbani kwao.
nyumbani kwao, akipewa soda anapeleka home, akipewa hichi anapeleka home.
Okay.
Yeah,
Okay.
vitu kama hivyo. That's why nikasababisha mpaka
Sasa kwa nini alikuwa akipeleka home kuliko kupeleka mahali husika?
mimi hapo kwa upande wangu pia naona ni utoto tu. Unajua sometime na utoto nao pia waga wanachangia vitu kama hivyo. Na tamaa tamaa, unajua bana wazoea iba nkaambia taunonge bana hii bana wasiviyawezekana.
Oh, no, alifanya hivyo, alikuwa anaona yani achukulii company kama ipo serious ama vipi, labda sijaelewa. Jaribu kufafanua kiundani zaidi.
Bro, mimi mwenyewe hapo I don't have idea bro, kwa sababu ni kitu cha kushangaza sana bro. Na sio kwamba eti ni mara moja, no. Kumbe anafanya yani siku, yani hii yote wiki hivi, kuanza wiki iliyopita mpaka hii wiki. Kumbe ni vitu ambavyo anafanya fanya hivi. Umeona?
Umesema baada ya ile interview kuna baadhi ya watu walikuja kujiunga na kampuni, so mambo kama hayo.
Yeah.
Ni huyo kijana, hatutamtaja jina kwa sababu ya usalama. Huyo kijana ambaye umesema amesababisha mpaka polisi kuja nyumbani kwenu leo, ana muda gani tokea ajiunge? Na alikuwa ashapewa oda ngapi labda ambazo alikuwa ashachukua?
Sasa hivi inaweza ikawa ni at least like 3 weeks to 4 weeks la sasa hivi. Yaani kama wiki 3 kwenda wiki 4 hivi yeah.
Oh, okay. Okay. Yeah, kama unavyofahamu alikuwa amepewa oda ngapi ambazo alikuwa ashachukua na kupeleka kwao. Na pale kwao, je, kama ulivyotolea mfano soda wala nini, alivipeleka nyumbani kwao kwa maana kwamba alivitumia ama vipi? Haujapata nafasi ya kuzungumza naye, alikwambia kwa nini alikuwa anafanya hivyo?
No. Mimi niliongea naye lakini naona jibu zake yani hazikuwa jibu ambazo zimenyooka. That's why nilianza kumfokea akaamua kuniblock.
Alikublock,
Lakini sasa hivi tumeshamtoa kwenye kazi sasa hivi. Yaani tumemstopisha hatofanya kazi tena kwa muda kadhaa.
ulimtoa kwenye system.
Yeah, vitu kama hivyo.
Sasa why polisi wamekuja kwako kuliko kumfuata yeye? Kwa sababu umesema polisi wamekuja nyumbani kwenu leo.
Yeah.
Nilikuwaje polisi baada ya kufika?
Ilikuwa ni mida ya saa, ilikuwa saa ngapi? Kama saa 9, saa 10 saa 9, saa 10 hivi, saa 11 ile mida vile. Mvua ilikuwa ikinyesha sana hivi.
Yeah.
Sasa mimi hiyo ripoti nilipokea tokea juzi, lakini leo ndo ikajiripua yani. Yaani kumbe dogo walipata ile information zake zote, aliyemuunga ni fulani, sio kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo inabidi aulizwe vizuri kwa nini ameunga mtu kama huyu.
Okay.
Aha, that's why wakaja mpaka hapa nyumbani. Wakauliza wewe ndo Asante Sadiki? Nikasema ya ndo mimi. Okay, hapa kuna ripoti 1 2 3. Wewe sasa hivi wewe upo arrested. Eh? Mimi nikashangaa.
Okay.
Nikasema okay, wakasema Toka nje. Nikatoka nje nini? Nikapanda kwenye gari ya Sokuru pale, tukaenda.
Okay.
Kufika mbeleni kule wakaanza kuniuliza kuhusiana na ma insurance ya hii kazi kila kitu, nikawaonesha. Nikawapigia mpaka wenzangu, nikapigia mpaka wenzangu akaongea nao kila kitu wakamaliza.
Kila kitu kinacho.
Kwao ndo hapo hivyo wakasema eti kama ni hivyo basi, kwa sababu aliona mimi sina hatia yote ile. Mimi pale nikawa vile nimemuunga. Kwa hiyo kosa sio ya kwangu mimi, kosa ni ya yule dogo. Kwa hiyo cha kufanya ile mizigo irudi na ile dogo kwenye kazi atolewe. Na ndio kitu ambacho kimefanyika leo, na ndio walivyoniachia, ndo nikaja mpaka Omo. Yaani wakaniachia mpaka hapa Omo, nikaja nikatulia. Lakini niliumia sana tu.
Kwa ulifika hadi polisi pale.
Tuseme yani sikufika polisi kwenyewe, tulikuwa tushakuwa njiani.
Walikuojea mkiwa kwenye gari, si ndio?
Yeah, tulikuwa kwenye gari yani. Alafu ndo connect polisi ya hapa na ya New York huko ambako dogo anaishi.
Okay. Ah, dogo anaishi New York.
Yeah.
Okay. Sasa kwa hiyo tuseme sasa hivi ameshikwa au utaratibu gani unaendelea?
No, tuliongea kila kitu na tukajua kwamba mizigo iko kwao. Ila kwa maelezo yake anasema hivi, eti yeye mizigo alikuwa akiweka kwao kwa sababu mimi nilimwambiaga eti ukichukua mizigo kuna uwezekano ukaweka kwenu, ila baada ya wiki moja kapeleka sehemu ambako unaenda. Lakini mimi hicho kitu mimi sijakisema na sijaambia mtu yoyote ule kitu kama hicho.
Okay.
Nilisemaga ni kuchukua mzigo na kwenda kudelivery muda huo huo. Sijasema eti kuchunga vitu nyumbani kwako au kunywa vitu ya watu au kutumia vitu ya watu. Sijasema hicho kitu.
Okay.
That's why ndo nikamwambia polisi kila kitu ukweli, na ndo walivyoniachia, na sasa hivi nipo zangu home nimetulia. No, yani tumechukua tu rekodi ndo akasema yani wamemuacha kwa muda kwanza, ila bado atajibu mashtaka baadaye au siku zijazo hapa mbeleni.
Hajafungwa. Oh, bado kwa hiyo kesi inapelekwa mahakamani.
Yeah, bado imeandikwa yani vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo.
Sasa hicho kitu kimekuharibia nini kwenye kazi yako wewe kama wewe labda na wewe upande wa wenzio wamekuchukuliaje baada ya hilo tukio?
Kusema hapo ni kwamba mimi sijaribikiwa, lakini kwangu mimi nimejisikia vibaya sana kwa sababu najua yule ndugu yangu ni kabila langu. Sasa mimi kuona anafanya vitu kama hivyo ni lazima mimi nitaumia kuliko hata yeye mwenyewe atakavyoumia.
Okay.
Kwa sababu hizo zinaonyesha kwamba mimi naanza kuingiza watu wa ajabu kwenye kazi, na inabidi tuingize watu imara, watu walio serious na kazi. Haihitaji watu wazembe hii kazi bro. That's why yani nimeumia sana leo. Yani leo nimeumia sana tu sana. Yeah.
Oh yes, labda kuna wale ambao hawajui utaratibu wa kazi uko vipi. Ungejaribu tena kushare nao ili akija kujiunga, akitamani kuja kujiunga, ajue najiunga kwenye kitu ambacho kina utaratibu huu na huu na huu. Jaribu kuwaonyesha tena utaratibu na kanuni za kazi ziko vipi.
Sasa hivi kazi imebadilika kidogo kwa upande kama vile wa miaka. Siku zilizopita nisema kwamba eti ni miaka kuanzia miaka 18 mpaka 70.
Okay.
Lakini sasa hivi no. Sasa hivi ni kuanzia miaka 20 mpaka 70. Kwa hiyo miaka 19, 18 hakuna kuingia kwenye kazi. Ndio sisitizo hilo.
Kwa nini umebadilisha huo mfumo na ukiangalia vijana wengi ndo labda wana uwezo wa kufanya hiyo kazi ambao wana hiyo miaka 18, 19, mambo kama kuelekea 20.
No. Yaani akiwa na hiyo miaka maybe awe wa kabila nyingine, lakini kwa sisi hapa wa Afrika hapana.
Kwa nini kabila nyingine unaona labda kabila lako ndo hawapo serious au vipi? Vijana wengi wana utani mwingi au?
No, yani kwenye huo umri mtu bado waga ana akili za kitoto kitoto, yani sometime. That's why nilisema eti tumestopisha kuchukua watoto.
Okay.
Inahitajika watu wakubwa, yani kuanzia miaka 20 atakuwa tayari ashaanza kujielewa, ameshaanza kupata ufahamu. Yeah, vitu kama hivyo.
Kuacha na miaka, utaratibu uko vipi kwa wale labda ndo first time pia wanakutana na kitu kama hichi? Ile ajiunge, utaratibu uko vipi yani? Mueleweshe yani.
Sasa mimi hapa kuongea, unajua nimeshaongea sana leo, yani sasa hivi yani sijisikii vizuri. Wakitaka kusikia vizuri waende kwenye video yangu iliyopita.
Sababu bado una stress za kushikwa na polisi kijana.
Yeah, yani waende kwenye video yangu iliyopita wasikilize vizuri, kwa sababu inajua ni video ya pili sasa hivi naongelea swala.
Okay.
Yeah.
Oh, bado stress za polisi zinakuasi. Basi okay.
Nisikuchukue time sana bro. Nadhani ujumbe niliona umeposti kwenye IG yako pa, nikatamani nifahamu what happened. Na hapo umefungua kwamba kuna kijana alifanya mawili matatu kuhusiana na kazi mnayoifanya. So maybe wengine wanachukulia ipo serious, na labda wengine wanachukulia kwa sababu kijana namfahamu, basi nitafanya ninachokitaka. Kumbe muna sheria na utaratibu wa kazi zenu. Okay. So labda ujumbe wako wa mwisho kabisa wa kukazia kuhusiana na hilo tukio ni kipi zaidi kutoka kwako, na pamoja labda wenzako ambao mnafanya nao kazi walikuambia kitu gani zaidi sana ambacho labda ni kama pointi ambayo labda inatakiwa watu wazingatie?
Kwa timu yangu, yani sisi wote kwa ujumla wameniambia kwamba nitafute watu ambao wapo serious.
Okay.
Umeona, yani nichukue watu ambao wataweza kazi, nisichukue watu kama yule dogo au watu wenye umri kama ule dogo tena. Yani hiyo tabia niache mimi mwenyewe, kwa sababu nikizidi kuongeza watu kama wale, hata mimi kwenye kazi yangu pia inaweza kaanza kufelisha vitu fulani fulani, yani vitu kama hivyo. Ya, kwao ukitaka kujiunga ni lazima uwe serious na kazi, uwe umejitolea kufanya kazi kwa uhalali.
Yeah.
Hatutaki mambo ya triki sisi, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
So huo ndo ujumbe wako wa mwisho kabisa.
Yeah. Alafu nashangaa sana ni udogo mpaka yani au vitu vya kununua, yani wewe mwenyewe unanunua vitu. Why wewe uvibie vitu vya watu weke kwenu? Hatupo Afrika hapa bro. Kila itocho manyibo ano hata usine na wewe bene. Tatole Afrika uno.
Okay. Oh yes,
Alafu kuna hela nzuri sana kwa wiki, yani anapata hela nzuri lakini nashangaa anafanya vitu kama hivyo. Kwa nini asivinunue? Yaani nashinda kuelewa elewa.
Ni noma sana, noma sana.
Yeah.
Hiyo haijapendeza zaidi. Yes, wewe mdau na mfuatiliaji wa Didas TV. Nilikuwa napiga mastori na my brother Gloire Sadiki ambaye anafanya kazi kampuni ambayo inahusika na mambo ya delivery. Unachukua mzigo mahali unaupeleka sehemu nyingine. So kama alivyosema, niliona ameposti kwenye IG yake kuhusiana na alishikwa na polisi, yani polisi walikuja kumshika, alikuwa nyumbani pale. Nikahitaji kufahamu nini kinaendelea, nini sababu ya yeye kuja kushikwa na polisi, kama alivyozungumza kwamba kuhusiana na kampuni yao kuna kijana ambaye amefanya mawili matatu, ikabidi wamtafute yeye kama CEO ama mkurugenzi ambaye alimuadi huyo kijana kwenye hiyo kampuni. So hii hali sio hali nzuri kwa kijana yote yule. Marekani kama Marekani ni nchi ambayo ni pana zaidi. Chochote utakachokifanya, yes, leo unaweza ukafanya usionekane, lakini tambua tu kama ni kibaya, kuna siku utaingia kwenye mikono ya sheria. Sasa ukiingia kwenye mikono ya sheria, basi unaweza kujiwekea rekodi ambayo sio nzuri upande wako na upande wa jamii pia. Umakini pia unahitajika sana. Hicho nilihitaji kuongezea hapo kama mdau wa jamii na mwanajamii pia, mambo kama hayo. Yes, my brother, nikushukuru kwa time yako, kwa kuongea kwa uchache sana kuhusiana na hilo sakata, na pole sana. Kama ulivyosema, utakuwa upo makini sana kuadi watu ambao unaona huyu atafanya kazi kwa ufasaha zaidi na bidii kwa ajili apate maokoto, si ndio?
Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Yaani ndio hivyo halali.
Asante kwa muda wako.
Thank you.